Sana. Leo ningependa tujifunze ya kwamba najua kuna mambo ambayo umeomba Mungu lakini majibu hayapatikani. Miaka zimepita kadhaa, miaka 10, miaka 5, miaka 3, miaka 4, lakini Mungu bado hajajibu maombi yako. Nimekuja kuhimiza kwamba Mungu amefika sasa, nataka kujibu maombi yako. Mbali kitu chenye Mungu anataka ufanye kwako, kwanza wewe na mimi, ni hilo jambo ambalo linazuia baraka zetu kwa ajili ya Mungu kuachilia. Hilo jambo ambalo wangu unamkosea Mungu na umechukua hilo jambo kuwa kama jambo la kawaida. Oh my God. Hilo jambo ambayo umechukua kama kuwa kama la kawaida kwa mwanadamu ndio linakukunguna maisha yako, ndio linakuzuia baraka zako Mungu kuachilia. Najua kuna mtu ako mahali, ako katika hali ya magonjwa, amegonjeka mwaka moja, lakini katika hiyo magonjwa yake amekuwa amejicommit kwa mambo ya Mungu, lakini hajaipona. Pressure vile vile, kansa vile vile. Kuna kitu ambacho umeomba Mungu, unashinda ukiomba, ukikesha na kufunga, unafunga hadi unajinyima hadi kukula. Nimekuja kukwambia kwamba sasa Mungu anataka kuachilia. Ataachilia kwa njia gani? Hicho kitu ambacho unakoseaga Mwenyezi Mungu, ukichukulia hilo jambo kuwa kama la kawaida, sasa anza kudili na hiyo kitu. Hiyo ni weakness ambayo inakusumbuanga. Anza kudili nayo sasa, anza kutumikia Mungu, anza kusema sasa, hiki kitu ambacho nakoseanga Mwenyezi Mungu nikikichukua kama kitu cha kawaida, leo kinanitoka in the name of Jesus. Na utanipatia jibu kama siku moja, hata dakika zitaisha kama Mungu atajibu maombi yako. Nataka unisikilize tu kwa siku ya leo. Wengine tunafanya dhambi, tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu kwa kusema ya kwamba hili jambo la kawaida kwa mwanadamu. Hakuna jambo la kawaida kwa Mwenyezi Mungu kama ni kitu ambacho akimpendezi Mwenyezi Mungu. Hiyo weakness ambayo uko nayo, ambayo umezoea kwa ajili ya kupiga magoti yako kimuomba Mungu, unaenda kwake na anakusamehe. Hicho weakness ambayo uko nayo, hilo jambo ambalo unachukua kuwa la kawaida, ndio linazuia baraka zako. Siku ya leo nimekuja kukuambia kwamba anza na kudili na hicho kitu ambacho unasema ni cha kawaida, lakini cha kawaida kwako, lakini kwa Mwenyezi Mungu akimpendezi. Ni uchungu sana kuomba, kujicommit kwa makazi ya Mungu. Unafanya Mungu kwa matoleo uko sawa, lakini kuna jambo tu moja ambalo linakuzuia baraka zako kukuja, sababu hilo jambo umelichukulia kama kuwa jambo la kawaida. Oh God, kumbe hicho ndio kinakuzuia baraka zetu, kumbe ndio kinafanya tumekaziwa kamba. Tumefinywa kabisa, tumefinywa na hizo kamba, tumechoka. Ambia Mungu sasa.